Kilichopo mezani leo ni makubaliano kati ya nchi mbili. Makubaliano kati ya nchi mbili, Dubai na Tanzania. Sasa kwa Kiswahili wakati mwingine makubaliano unaweza kuita mkataba. Ndio tatizo la Kiswahili, linakuwa halina maneno yanayotafsiriwa na Kiingereza vile vile, kwa sababu kwa Kiingereza ile inaitwa IGA. IGA. IGA ni kifupi cha Intergovernmental Agreement. Intergovernmental Agreement. Na agreement ni makubaliano, au kwa Kiswahili kingine wanaita treaties. Kwa sababu hizi sheria, ukiwa sheria nchi hii na sheria nchi zingine haziingiliani. Hata sheria za kodi tulizonazo sisi, hakuna kitu kinaitwa international tax law, hamna duniani. Kila nchi inakuwa na utawala wake, inakuwa na sheria zake. Sijui kama mmenielewa, maskini wa Mungu. Naomba tuelewane hapo kwanza. Sasa unaweza kufikiria kwamba labda kuna sheria ya ulimwengu, kunakuwa na rais wa ulimwengu yuko pale anayesimamia hiyo sheria. Hakuna. Kila nchi ambayo iko huru ina sheria zake. Sasa uhusiano wa nchi mbili mnazifanyaje? Kwa sababu unaweza kukuta wafanyabiashara wa Dubai wako Tanzania, wa Tanzania wako Dubai, au wengine wako India, wengine wako Canada. Mnafanyaje ili kuwe na mahusiano ya kikodi? Ndio huko nyuma ikaanzishwa sheria za mahusiano ya nchi kwa nchi, ya kiuchumi, ya kisiasa, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kwa Kiingereza zinaitwa treaties au agreements. Sasa Kiswahili chake wakati mwingine kinakuwa hakipo vizuri zaidi. Sasa ndio sababu wakati mwingine nasema msichanganywe wakati mwingine na wanasheria. Kwa vile mwanasheria anaweza kuja. Mwanasheria anaweza kuja, mtu umeona kabisa akamkata shoka mwenzake. Anauliza shoka lilikuwaje? Lilikuwa na mpini wa chuma au lilikuwa na mpini wa mbao? Na kadhalika na kadhalika. Maswali hayo hayo akatoboa, anaweza kushinda kwamba yule ushahidi haupo ya kwamba aliuawa na shoka. Kwa hiyo kilichopo leo, wana CCM wenzangu, ni makubaliano ya nchi mbili ili zishirikiane kiuchumi. Ili zishirikiane kiuchumi. Kwa hiyo hapo andika kwa herufi kubwa uchumi. Sasa mambo watu wanachukulia uzito wa mkataba baada ya kuchukulia uzito wa uchumi. Kwa hiyo watu wanaotakiwa kuelewa ni watu wenye uelewa wa uchumi, kwa sababu hata zinapotungwa hizi sheria ni kwamba wewe ambaye unajua uchumi ndio unawaambia wale wanasheria kwamba mimi nataka lengo langu ni 1, 2, 3. Kwa hiyo mwanasheria ndiye anakaa chini kuanza kutafsiri vile unavyotaka ili liwekwe kwenye sheria, ili kwa baadaye kuwe na vifungu vya kuwabana. Kwa hiyo kwa maana ndogo ya hii ya kwetu ya leo, kama nilivyosema, ni mahusiano ya nchi mbili, Tanzania na Dubai. Kwa nini Tanzania na Dubai? Kwa sababu huo mikataba sio mipya. Kwa sababu unapoomba ushirikiano wa nchi na nchi, wale wenye nchi ile wangependa ya kwamba uwekezaji wao ulindwe. Leo tuna bomba la mafuta kuanzia Uganda mpaka Tanzania, lina mkataba au makubaliano kama haya yanaitwa IGA, wanaita Holili sijui mpaka wapi la Uganda hili jipya, lakini tuna makubaliano ya kodi.
Ambazo zinaitwa double taxation treaties. Double taxation treaties, ya kwamba mtu kama anafanya biashara Tanzania, lakini inawezekana ofisi zake ziko Dubai, wale wa Dubai nao waweze kufaidi yale mapato anayopata Tanzania. Kwa hiyo mnaingia katika makubaliano hizo nchi mbili, ambazo yale makubaliano nayo yanatafsiriwa kwamba yasaidie wakati yanapotokea mtafaruku au kuto kuelewana. Sasa kwa nini naita makubaliano? Ni kama tu wazazi wawili, wewe una binti na mwingine ana kijana. Wazazi wanakubaliana ya kwamba hawa mabinti wetu waoane, mpaka mnapeleka posa kule, au sio? Lakini ile ya makubaliano hiyo sio ndoa tayari. Yale ni wazazi tu ya kwamba mnariziana ya kwamba sasa hivi tunaunganisha familia zetu mbili hizi. Sasa baada ya hii IGA ndio inakuja mkataba mwingine sasa ambao unaitwa HGA. HGA inasimama kwa Host Government Agreement. Yaani serikali ya nyumbani kama Tanzania sasa inaingia mkataba na yule anayetaka kuwekeza Tanzania. Sasa hiyo inaitwa HGA, ambazo hizo nazo sio ngeni. Ndio sababu tuna taasisi zetu zinazoangalia maslahi ya kuvutia wawekezaji. Ili wawekezaji waje kwako inabidi uwavutie. Bila kuwavutia wataenda kwingine. Wewe utabaki na mbandari wako huko, sana sana utakuwa kwenda kuvua samaki tu. Sasa hii ndio inaitwa Host Government Agreement, ya kwamba serikali ya Tanzania sasa ndiyo itasema ya kwamba wewe unayekuja, kama ndio huyu anamuita DP World. DP World inasimama ni kifupi cha Dubai Ports, ndio sababu wanafupishi inaitwa DP. Wamepata mafanikio makubwa sana kwenye biashara ya bandari. Sasa hawa DP World ndio wataingia sasa mkataba na serikali ya kwamba tukija hapa tutawapa kivutio 1, 2, 3. Je, watawapa vivutio ambavyo ni tofauti na vingine? Hapana. Vivutio vya kwetu vipo kulingana na sheria zetu tulizo nazo. Wataalamu wapo ya kwamba kampuni kama hii tuipe vivutio gani ili waje, lakini mnakwenda kuangalia na kwingine. Je, kule kwingine wenzetu wanawapa vivutio gani? Sijui kama mpaka hapo nimeeleweka. Sasa ikisha kubalika hiyo, mkataba wa tatu ndio unakuja sasa mkataba wa ufanyaji kazi, ambazo sasa hizo zinaitwa mikataba ya miradi, project agreement. Sasa project agreement, kwa sababu bandari zinasimamiwa na mamlaka ya bandari, mamlaka ya bandari ndio ataingia mkataba sasa na DP World. Sijui kama nimeeleweka, maskini wa Mungu, mpaka hapa. Mamlaka ya bandari ni Tanzania, DP World ni Dubai. Sasa hawa wawili ndio wanaingia mkataba sasa ya kwamba wewe bwana, tutakupangisha eneo hili, kazi zako zitakuwa hizi, unakuwa unafanya hiki, tutakupangisha kwa miaka mingapi, utakuwa unatuletea nini. Kwa hiyo na wewe unasema ya kwamba mimi nitakachokifanya hapa, nitaleta makontena, meli nitazielekeza hapa, nina soko Burundi, nina soko Rwanda, nina soko Zambia, nina soko Malawi, lakini vile vile nina bandari kavu huko mnako kusema. Kwa hiyo mimi nitafanya vizuri zaidi kama mnavyofanya nyie. Kwa hiyo sasa hiyo yote inakuwepo. Muda wa maangalizo ni miaka mingapi? Labda 25.
Utatuletea uwekezaji wa gani? Huu 1, 2, 3. Sasa huo uwekezaji atakaoleta, nani atakaosimamia? Kutakuwa na kampuni zetu ambazo zinaangalia kuhakikisha kuwa alichokisema ndio anakileta. Biashara ya bandari ya leo hii ni tofauti kabisa na tunavyofanya sisi. Imebadilika mno. Ndugu zangu, dunia imebadilika mno. Halafu dunia imekuwa kijiji, sio hii ambayo tumeizoea, na itaendelea kuwa kijiji.